Nitumie fursa hii tena pia kuwapongeza shule 10 bora zilizofanya vizuri kutoka kwenye kata zile 10, lakini pia niwatie shime na moyo shule zile 10 bora kwa kata zile 10 ambazo hazijafanya vizuri. Nimesikia kazi zilizofanyika, changamoto mlizopitia, lakini pia nimeona shule zilizofanya vizuri na zilizofanya vibaya, lakini pia nimeona hali ya upatikanaji wa chakula na mipango ya kilimo, lakini pia nimeona mambo ambayo mmeyapanga kuyafanya mwaka huu 2025. Kwa uchambuzi wa matokeo ya mtihani wa taifa, imeonekana somo la hisabati taifa Ruvuma imeshika nafasi ya mwisho, yaani nafasi ya 26 katika mikoa 26, na somo la sayansi taifa Ruvuma ilishika nafasi ya 24 kati ya mikoa 26. Aidha, ufaulu wa jumla wa matokeo ya darasa la 7 Ruvuma imeshika nafasi ya 26 na mtihani wa upimaji wa darasa la 4 Ruvuma imeshika nafasi ya 24. Uchambuzi wa matokeo kitaifa unaonyesha mtihani wa darasa la 7 Ruvuma inazo halmashauri 3 zilizoshuka ufaulu: Mbinga DC, Tunduru na Nyasa. Kati ya halmashauri 20 zenye ufaulu wa chini kitaifa, Ruvuma imeingiza halmashauri 3 kwa maana Songea DC, Tunduru na Mbinga DC. Uchambuzi wa matokeo umeendelea kuonyesha kuwa kati ya shule 17 ambazo hazikufaulisha wanafunzi hata mmoja kuingia kidato cha kwanza kwa mwaka 2025, mkoa unayo shule moja inaitwa Ruvuma, shule ya msingi iliyoko kule halmashauri ya Mbinga. Lakini pia nimebaini kata zilizofanya vizuri, maafisa elimu kata wanaoziongoza kata hizo ni wakina mama. Zilizofanya vibaya, maafisa elimu kata wanaoziongoza kata hizo ni wanaume. Hili ni jambo la kujiuliza. Sisi ambao tumeibuka hatukufanya vizuri na jinsia ya kiume, tunaendelea kujipa majukumu mengi nje ya yale ya msingi tuliyopewa, au hatuoni umuhimu wa swala la elimu kwenye kata zetu, au tunakumbwa na changamoto gani inayotofautiana na kata zingine? Lakini pamoja na changamoto hizo, niendelee kuwapongeza kama nilivyosema, angalau kwa kuweza kupandisha asilimia kidogo ya ufaulu wa matokeo ya mtihani kwa kuhitimu elimu ya msingi kwa mwaka uliopita. Hongereni. Mkoa umefaulisha kwa asilimia 69.34 na ufaulu umepanda kwa asilimia 0.28 kutoka ufaulu wa asilimia 69.06 mwaka 2023 kwa darasa la 4. Ufaulu ni asilimia 77, umepanda kwa asilimia 1.76 kutoka ufaulu wa 76.01. Lakini kwa matokeo ya kidato cha pili na cha 4 bado sio mazuri. Kidato cha pili ufaulu wetu ni asilimia 82.34. Hii inamaanisha asilimia 17.66 ya wanafunzi wamebaki kidato cha pili na hawakupanda kidato cha tatu, na uzoefu unaonyesha kuwa wanafunzi hawa wasiofaulu huacha shule na hivyo kutofikia ndoto zao. Ufaulu wa kidato cha 4 ni asilimia 92.39 na wenye ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu hawakufikia asilimia 50 kama yalivyo malengo ya sekondari. Hivyo kama nilivyosema, tunao wajibu wa kufanya kuhakikisha tunatoka hapa tulipo. Aidha, pamoja na matokeo haya, bado zipo kata zilizofanya vizuri ambazo ni Rusonga, Masumini na Bethlehem, zote kutoka Mbinga mji, ambazo katika mtihani wa mwaka ule 2024 hayo ndiyo yalikuwa matokeo yao. Mambo yaliyopangwa kufanyika kwa mwaka huu 2025 yawe ndiyo maazimio yetu katika kikao hiki. Niendelee kusisitiza tukawe wabunifu, kutatua matatizo katika maeneo yetu ya kazi badala ya kuwa walalamishi. Simamieni walimu wenu wafanye kazi na mnao wajibu wa kuwatolea taarifa mnapoona hawafanyi kwa kadiri ya wanavyotakiwa. Lakini mkaongeze kasi ya kusimamia wanafunzi ili wamudu stadi za KK kabla ya kuingia darasa la tatu. Lakini hakikisheni mada zile zilizopangwa kufundishwa katika kila darasa zinakamilika na kupata muda wa kufanya marudio. Lakini pia hakikisheni kata zenu zinafaulisha kwa asilimia zisizopungua 50 kwa daraja la kwanza mpaka la tatu katika mtihani wa kidato cha 4. Lakini pia tambueni walimu wenu wanaofanya vizuri, endeleeni kuwapongeza, lakini pia simamieni upatikanaji wa chakula, lakini pia kulima mazao mengine ya chakula yasiyopungua Nje ya mji.